Mtazamaji wa Mbinguni Duniani TV, karibu katika kipindi hiki tena siku ya leo ambapo tunakwenda kuangalia jambo la pekee sana. Yamkini umekuwa ukijiuliza kwa nini watu wengi wanaombewa na matatizo yanarudi. Ziko sababu nyingi za matatizo ya watu kurudi, lakini mojawapo ya sababu ni hii ambayo nabii wa Mungu siku ya leo amefunuliwa wakati huu utakapokwenda kutazama kwa habari ya pemba. Pemba ni udongo unaotengenezwa maalum kwa ajili ya watu kula. Lakini kwa ufafanuzi wa Nabii Deo jinsi alivyoeleza, asili ya pemba sio ya kimungu kabisa. Mungu hajawahi kumkusudia mwanadamu kula mavumbi. Ukisoma katika Mwanzo 3:14, aliyelaaniwa na akaambiwa atakula mavumbi ni nyoka peke yake. Baada ya kumdanganya Hawa pale wakati analaaniwa na Mungu, aliambiwa katika Mwanzo 3:14 ya kwamba utakula mavumbi. Kwa hiyo anayetakiwa kula mavumbi ni yule aliyelaaniwa, nyoka peke yake. Kwa lengo la Mungu alijawahi kuwa mwanadamu kula mavumbi. Sasa kama utakavyoangalia wakati huu kipindi hiki hapa, utagundua kwamba shetani anatenda hila nyakati hizi ya kurudisha matatizo kwa watu, wengi wao wakiwa ni wanawake, kwa kuwafanya wale hii pemba. Unajua chochote unachokula kinakaa tumboni, na tukisoma katika maandiko inaonyesha kabisa tumbo ni eneo la hifadhi, ambapo hifadhi ya nguvu za Mungu. Ndio maana utashangaa wengi ambao wamewahi kutembelewa na nguvu za Mungu, mara nyingi utasikia labda tumbo linabana au tumbo linakuwa na moto au joto fulani na mambo kama hayo. Sasa shetani ana hila, anajua kabisa tumbo limekusudiwa kuhifadhi nguvu za Mungu. Anachokifanya kwa kuruhusu watu wale pemba, anajua anatuma ile nguvu iende ikakae katika matumbo. Sasa lazima tujue hii ni aina ya mapepo ya majoka yaliyolaaniwa yakaambiwa yatakula mavumbi. Kwa hiyo yanachokifanya, yanapoingia watu, yanawafanya watu wale yale mavumbi ambayo ni pemba, ili yao yakiwa ndani ya wale watu yaweze kula yale mavumbi. Na joka haliwezi likakaa ndani yako ukategemea mambo yako yaende vizuri. Kwa unapopata msukumo wa kula zile pemba, ni ile nguvu ya joka iliyo ndani yako inakusukuma kula ile pemba. Na inapokusukuma kula ile pemba, lazima ujue yule ni pepo mwenye nguvu sana wa uharibifu. Mungu ana agano na matumbo, hasa matumbo ya wakina ya mama, lakini utaona pia shetani anafanya vita pia na uzao wa mwanamke, ana vita pia na tumbo la mwanamke. Kwa hiyo ni kuelezee tu mpendwa mtazamaji kwamba kama na wewe una shida hii au una mtu unayemfahamu ana shida ya kula pemba, hicho ni kifungo na ni kifungo cha majoka yaliyolaaniwa katika Mwanzo 3:14, yakaambiwa yatakula mavumbi. Kwa hiyo yanachokifanya, yakitaka kuendeleza matatizo fulani ndani ya mtu, yanamuingia, alafu ili kutimiza lile agano na kufanya lile agano lidumu, yanamfanya awe na tabia kama hizi za kula ule udongo wa pemba. Karibu utazame, na nabii anapowaombea wengine wanapofunguliwa, utaona wengine wanafunguliwa kwa nguvu kubwa ya Mungu. Popote ulipo pia unaweza ukajiunganisha na hii neema. Yamkini mambo yako mengi yamezuiliwa, ndoa inasumbua na matatizo mengine ambayo yamekusumbua yanakuzunguka na huwezi kujua. Yamkini ni hizo pemba unazokula. Kwa utakapojiunganisha wakati nabii anawaombea hawa watu, kumbuka Mungu hana umbali. Imani yako tu ina uwezo wa kukufanya ukadaka hii nguvu na ukafunguliwa kifungo cha kula pemba. Kumbuka tu aliyelaaniwa akaambiwa ale mavumbi ni nyoka. Kwa hiyo unapokula udongo huu uko chini ya laana ile aliyolaaniwa nyoka. Lazima ujiunganishe na maombi haya kama unataka kufunguliwa, ili upishe ile laana isitembee juu ya maisha yako tena, kwa sababu aliyelaaniwa ale mavumbi ni joka peke yake na sio mwanadamu. Karibu sana uangalie, kumbuka kujiunganisha na Mungu atakufungua. Asante.
Shika tu mkononi mambo yako. Hata kama ulikuwa umechoka kutoka nje. Watu wazuri mabaya yanawatokea kwa sababu ya hizi pepo. Ndio maana Vitatu vinavyomuunganisha na unyoka. Anakula udongo, anasikiliza music na anaangalia filamu za sijui ni filamu za nini, Kuna vitu vitatu vinakuunganisha na nyoka. Na please, unayo sumu nyingi ya huyo nyoka. Almost unalia machozi. Always unafeel wewe sio mtu peke yako. Kuna kitu kiko ndani. Njoo.
Nabii, dada huyu anathibitisha unabii wa nyoka. Amevitaja vitu hivyo vyote ambavyo umevitaja kwamba anakula udongo, anaangalia filamu.
Ngoja nyoka atembee ndani yake. Utatembea leo, hamna kuondoka mpaka utembee unavyotembea usiku. Mtu anayekula udongo, Pemba ilitolewa kwa ajili ya majini ambao hawatumii sana damu, wana asili ya kutumia vitu vilivyo ndani ya udongo. Kwa wanakula mwili wa mtu, kwa yule mtu kula ule aina ya yule udongo. Kwa yule jini akiwa ndani ya yule mtu, yule mtu hataliona jini kwamba lina manywele uso mzima, hapana. Atasikia hamu isiyo ya kawaida ya kula ule udongo. Wote wanaokula udongo, kama Mungu aishivyo, naongea, wana majini ndani. Tena sio kwenye ngozi, yanakaa tumboni. Kama nguvu za Mungu zinavyokaa tumboni, hao watu hawawezi kutembea na nguvu za Mungu. Unajua majini yanayokaa tumboni ni mabaya. Afadhali jini akae kwenye sikio akakwambia usiende kanisani. Akija mnawi kutembelea, nakwambia wewe kwa jina la Yesu, ile jini inachomoka kwenye sikio, unaenda kanisani. Jini anayekaa tumboni, hata mwanaume akwambie mguu uwe kaskazini huku ile nani kusini, unasema ndio baba, ndio baba, ali baba, ali baba. Mtu ambaye nguvu inakaa tumboni ni mwepesi kutenda dhambi na ni mwepesi kumwacha Mungu, kwa sababu sehemu ukisoma, asante Roho Mungu, ukisoma Zaburi 74:20 anasema 19 anasema usimpe. Sasa anayekula Pemba, Pemba haiendi kwenye nyuzi, Pemba haiendi kwenye ubongo. Na wapa elimu wote nyie, kwa sababu hii kizazi kikaidi kilichopotoka, tuna watu wana madudu wengi. Unakuta mtu anacheza na mfurahia Bwana Yesu kila niendako, na namkuta kumbe ndani ukimkuta yuko nani, mzee Kishimba, yuko mzee Makata, sio Bwana Yesu tena. Hawa watu hawawezi kufanikiwa maisha yao kwa sababu tumbo linawakilisha uzazi, tumbo linawakilisha baraka. Ni watu ambao wanaweza kutumiwa kama wachawi wakiwa kwenye familia au kanisani, wakatumika kichawi kabisa. Unaelewa ninachosema? Unaona kinachotokea? Hawa watu ukiishi nao, sema amen, ukiwa unakula naye, unakula na jini. Huyo mtu akiwa mke wako unamkisi, unalikisi jini. Sasa mama fulani Hatari. Baba fulani anakuja, you, I love you to the death, to the death. Sawa tu. Unampenda mpaka kifo. Up to death, I will love you. Okay, unapenda nini? Ni hatari huu mdomo. Ni secret. Ni siri. Wale walio kwenye jamii ya Walawi wanajua siri ya Pemba. Sio majini yote yanakunywa damu. Yako majini yanakula pumba, yako majini specific yanakula pemba. Na yanakula pemba ili kupata the center of power. Ndio maana anasema Yesu, tumbo lililokuzaa limebarikiwa. Sasa haya majini yanalani matumbo. Na wanawake wengi ndio wanakula. Ukikuta mwanaume anakula pemba, huyo ujue ni bwana nani? Bwana Sodoma na Gomora. Hiyo tumwachie Bwana sasa hivi, tusiseme sana. Pemba very dangerous, imekausha. Pemba, mtoto unayemnyonyesha unamnyonyesha majini, chakula cha kuzimu. Pemba ukimpikia uji ni mtoto wako, ni mume wako. Pemba, majini anapenda usishambulia familia. Nguvu ya Mungu inakaa tumboni. Nisikilize. Nguvu ya Mungu inakaa tumboni. Unapokula pemba inaenda kwenye tumbo, sehemu ambayo nguvu ya Mungu itakaa. Yohana aliambiwa hivi, utatabiri juu ya mataifa. Akapewa Biblia mbinguni. Alipopewa Biblia akaitafuna, anasema kinywani ilikuwa tamu kama asali, tumboni ikawa chungu. Kwa nini uchungu? Kwa nini alipokula tumboni ikawa chungu? Maana yake afanye huduma, kwa sababu mwenye uchungu ndiye anayezaa. Kwa nini kwa chungu tumboni? Huduma haiwezi kuzaliwa mpaka umekuwa na uchungu nayo. Oh, asante pasa, amepiga makofi. Naona kweli uko vizuri. Sasa wanaokula pemba ni hasara. Hawana kesho, hawana baadaye, hawana hope, hawana tumaini. Wanaingia kwenye orodha ya mafamilia fulani yako hewani, mengine yako baharini, mengine yako makaburini. Ziko sehemu tatu. Hawa watu wanajizika wenyewe. That's why kuna mambo yanatokea kwenye maisha yao hawakutegemea kabisa kuyafanya, kwa sababu ya hii nguvu. Huwezi kuitawala nguvu na huko tumboni. Unafikiri kwa nini mara nyingi tukiombea matumbo nguvu zinafunguka? Kwa sababu nguvu za giza zinajua center. Ni kama roho yako inapendaga kutunza hazina yake. Ndio maana hata ukitaka uongeze nguvu za roho, unalishughulikia tumbo. Hauli udaku, hauli dagaa. Ukifunga na kuomba zinaongezeka. Umenielewa ninachokisema? Kwa hizi nguvu za kishetani za majini, destructive demons, majini ya uharibifu,